بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة، وحظر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء الردية، ثم على أم حبيبة عقد، ومهرها عنه النجاشي نقد، وسم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية، ثم أتت ومن بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرا، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة القضاء شهيرة، والرسل في المحرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي، وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامنة السرية، لمؤتة سارت وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام. الناظم رحمة الله عليه akamaliza tukio la mwezi au mwaka wa sita akisema: wafuridha alhajju bi khulfin fasma'a wa kana fatu khaybarin fi sabi'a. Akataja haj, lakini ina khilaf ilifaradhishwa mwaka gani. Mwaka an-Nadhim ametajwa kwamba ilifaradhishwa mwaka wa sita hijiria, mwaka wa sita hijiria. Na wengine wasema haji ilifaradhishwa mwaka wa tisa, na wengine wasema ilifaradhishwa mwaka wa 10, lakini hii ni kaul ambayo ni abad na ni gharib, na usahihi wallahu alam ni ma dhahaba ilayhi almusannif kwamba ilikuwa mwaka wa sita, ilifaradhishwa mwaka wa sita. Kwa hiyo ilifaradhishwa haji mwaka wa sita, kisha mwaka wa saba wakana fathu Khaybarin fi sabi'a. Na hii ni kauli ya jumhur ahli alilm, fathu Khaybar, ufunguzi wa Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwatoa Mayahudi wa Banu Nadir Madina, wakaeka makazi yao Khaybar, wakashukia Khaybar wote, wakaeka makazi kule, na wakawa wanashauka wale kina Salam ibn Mushkim ama Mishkam ama Mushkim, wakawa wameenda Khaybar, na Huyay ibn Akhtab, hawa ni wakubwa wa Kiyahudi, wakawa wamekita kambi Khaybar, na kila kukicha wakithiri, na ni watu wa fitna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka sulhu na Makureishi wa Maka, sulhul Hudaybiyah mwaka wa sita, alipoweka sulhu na Makureishi wa Maka, akajua hakuna vita tena baina sisi na Makureishi. Sasa waovu wenye kueneza fitna ni hawa Mayahudi waliobaki. Manake hawa ndio ile Ahzab, Ghazwatul Ahzab, wao ndio walifanya tahrish, Waislamu wakazungukwa na makabila mingi tofauti tofauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia kuelekea kukata ule uzi wa fitna ili kumalizana na habari zao. Akaenda akatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama akaenda yeye pia, lakini akampatia raya nani? Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulun au rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Akapewa raya Ali bin Abi Talib. Kwa hivi vita vya Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kupambana na Mayahudi wa Bani Nadir baada ya kurudi kutoka Maka baada ya sulhul Hudaybiyah kwa siku 20, akaenda Khaybar na ikafunguliwa Khaybar, ikawa iko chini ya himaya ya Uislamu na chini kama miji ya Kiislamu. Kwa hiyo hili ni tukio la kwanza katika mwaka wa saba, ufunguzi wa Khaybar. Na katika vita vya Khaybar katika huo huo mwaka wa saba, wa hadhru lahmi al-humuri al-ahliya, ndio iliharamishwa kula nyama ya punda, punda wa mjini, wale zebra waliwa, lakini punda wa mjini Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah wakaharamisha kula punda wa mjini. Kabla ya hapo manake alikuwa watu wakila, watu walikuwa wapika wala punda kama kawaida. Ilipokuja amr ndio watu wakamwaga zile nyama ambazo zimeharamishwa wakati ule wa Khaybar. Fiha wa mut'ati nisa radiya, na pia fi sanati sabi'a fiha, yani fi nafsi sana sanati sabi'a min alhijra, iliharamishwa mut'atu nisa, ndoa ya mut'a. Mwaka wa 7 Hijiria, wakati wa ghazwatu Khaybar ndio iliharamishwa ndoa ya mut'a, na ilikuwa ni katika ndoa za kijahilia. Ilikuwa ni katika ndoa za kijahilia mtu kumuoa mwanamke kwa muda maalumu, kisha akampa na mahari. Yani mtu akamuoa, mimi nakuoa kwa muda wa miezi miwili, alafu basi, alafu hapo ndio mwisho wa ndoa yetu. Hii ndio mutaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha kama ilivyokuja kwenye Sahihain hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an nikahi al-mut'ati yawm Khaybar wa an luhumi al-humur al-ahliyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza ndoa ya mut'a siku ya Khaybar na akaharamisha nyama za punda wa mjini. Hili ni tukio lilofuatia baada ama katika wakati wa Khaybar. Thumma ala Ummi Habibatin aqad, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 akamuoa Ummu Habiba ambaye ni Ramla bintu Abi Sufyan. Ramla bintu Abi Sufyan, na huyu alikuwa yuko Habasha, alikuwa bado hajarudi Madina. Manake tulisema wale walioenda Habasha wakarudi mara kwanza waliposikia habari Maka kumetulia, kisha wakarudi tena baada ya kuona dhiki ni nyingi zaidi, wakarudi tena Habasha. Waliposikia hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja nusu, bali chini ya nusu ya waliokwenda Habasha ndio walikuja Madina. Lakini kina Ummu Habiba ambaye ni Ramla na kina Jaafar ibn Abdullah wote, Jaafar ibn Abi Talib, afwan, Jaafar ibn Abi Talib, wote walikuwa bado wako wapi? Wako Habasha, hawakurudi. Kwa hiyo Ummu Habiba radhiyallahu anha alikuwa Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamposa akiwa kule kule Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamposa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtolea mahari yeye, bali mahari yake yalitolewa na An-Najashi. An-Najashi ndio aliyemtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari. Akamua kule kule An-Najashi akatumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dinar 400, akatumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dinar 400. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimoa Ramla bintu Abi Sufyan akiwa kule kule Habasha. Kisha tukio lilofuatia baada ya tukio hili, wasumma fi shatin wa biha hadiya, au wasumma fi shatin biha hadiya thumma istafa safiyatan safiya. Wasumma fi shatin biha hadiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mwaka wa 7 ndio aliyotiliwa sumu kwenye ile nyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitiliwa sumu kwenye ile nyama, lakini kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ibn Abbas, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkinga Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala akamkinga mtume wake kutokamana na madhara. Alitiliwa sumu na mwanamke wa Kiyahudi akamletea kama zawadi nyama ambaye jina lake ni Zainab bintu Haritha. Zainab bintu Haritha akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ile nyama aliyokuwa ameitia sumu, kutaka kuangalia ni nabii ama si nabii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi mtume wake Ili kwa lengo la kukamilisha risala ambayo ilikuwa ndio mission ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukamilisha risala. Kwa hiyo mwaka wa 7 Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo aliotiliwa sumu na mwanamke wa Kiyahudi. Thumma istafa Safiyatan Safiya, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka huu ndio akamoa Safiya, Safiya bint Huyay ibn Akhtab, ambaye ni mtoto wa Huyay ibn Akhtab, na tumesema huwa alikuwa ni katika mkubwa wa makabila ya Kiyahudi wa Banu Nadhir. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa, babake alikuwa ni katika Sadat wa Mayahudi Safiya. Kwenye vita vya Khaibar, Safiya alikuwa ni katika wale waliotekwa mateka. Safiya bint Huyay alitekwa mateka na Waislamu, na ile sahm ilikuwa ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baada ya kugawanywa ilikuwa Safiya ameangukia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa ni kijakazi mwanzo, kisha akaslimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha huru, watazawajaha, kisha akamuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha huru kisha akamuoa. Ndio maana akasema thumma istafa Safiyatan Safiyah, yani akamchagua Safiya, Safiya yani linafsihi min sabaya Khaybar, akajichagulia nafsi yake. Kwa hiyo huu ndio mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimoa Safiya, na alikuwa ni katika binti wa Huyay ibn Akhtab ambaye alikuwa ni mkubwa wa Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamoa baada ya kuwa alikuwa ni mateka. Thumma atat wa man baqiya muhajira wa aqdu Maimunata kana al-akhira. Kisha mwaka huu wa saba thumma atat, kisha Safiya akaja Madina. Thumma atat yani Safiya akaja kwenye mji wa Madina. Wa man baqiya muhajira, wa man baqiya muhajira, na wale waliokuwa wamebaki Habasha katika muhajirin waliokwenda Habasha walikuja Madina katika mwaka wa saba, na ni Jaafar bin Abi Talib na wenzake, ni Jaafar bin Abi Talib na wenzake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jaafar, ma adri ana biqudumi Ja'farin asar au bifathi Khaybar, sijui nafurahika na lipi zaidi, sijui furaha yangu zaidi iko kwenye lipi, sijui kwa kufungua Khaybar ama kwa kuja Jaafar. Yani yote yanifurahisha zaidi, lakini sijui lipi ambalo lanifurahisha zaidi. Je, ni kwa kuja Jaafar bin Abi Talib ama ni kwa kufunguliwa Khaybar? Kwa hiyo Jaafar ibn Abi Talib akaja Madina mwaka wa saba na wale waliokuwa wako kule kwa Najashi kwenye miji ya Habasha, miji ya Habasha. Na tukisema Habasha turejelea, hatukusudii Ethiopia peke yake kama inavyofahamika. Habasha yaingia miji Somalia, Djibouti na Ethiopia na Eritrea, na huenda wallahu a'lam yaingia baadhi ya visiwa vya Lamu, huenda wallahu a'lam yaingia baadhi ya visiwa vya Lamu kwamba ilikuwa ni katika Habasha. Wa aqdu Maimunata kana al-akhirah, na akakumoa Maimuna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa saba akamuoa Maimuna bintul Harith al-Hilaliya. Kana al-akhirah, na huyu ndio mke wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake wa mwisho kumuoa ni Maimuna bintul Harith al-Hilaliya, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa wa mwisho. Qala Ibn al-Qayyim fi Zad, thumma tazawwaja sallallahu alayhi wasallam Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya wa hiya akhiru man tazawwaja biha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamoa Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, na ndio wa mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam kumoa. Tazawajaha bimakkah fi umrati al-qada, alimoa wakiwa Makka kwenye umratul qada baada an ahalla minha ala sahih, baada ya kuwa washamaliza umra. Kwa hiyo sio kwamba alimoa akiwafanya umra, baada ya umra Kwa sababu katika mambo ambayo yakatazwa wakati wa ihram ni kufunga nikah, kufunga nikah. Kwa hiyo usahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa baada ya kumaliza umra. Wa qablu, yani na kabla ya hii, na kabla vita vya Khaybar, islamu Abi Huraira, alislimu Abu Huraira. Abu Huraira alislimu kabla ya vita vya Khaybar, lakini alichelewa kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kuenda vita vya Khaybar, lakini alikuwa ashaslimu mwaka wa 7, lakini kabla ya vita vya Khaybar. Kwa hiyo Abu Huraira alislimu mwaka wa 7, alislimu mwaka wa 7, lakini hakudiriki vita. Wa ba'du umratul qada shahira, na baada hapa, baada ghazwatu Khaybar ikatokea ile umratul qada, umra ya qada, ambayo ni umra gani? Mwaka wa 7 wakarudi tena umra, manake mwaka wa 6 walizuiwa katika ule mkataba wa sulhul Hudaybiyah, wakaambia kwamba msifanye umra mwaka huu, murudi mwaka ujao. Kwa hiyo mwaka wa 6 ndo walizuiwa, wakarudi mwaka wa 7. Kwa hiyo watu wakarudi kwa wingi kwenda kufanya umra. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na masahaba wake kufanya umratu alqadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra hii Dhulqa'da, na umra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa Dhulqa'da. Umra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa Dhulqa'da. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda kufanya umra mpaka akafika Makka, akafanya umra na akatufu bait na akamaliza umra yake. Kisha baada ya kumaliza umra yake ndo alimoa Maimuna bintul Harith al-Hilaliya. Kisha mwaka huo huo, mwaka wa 7, warusla fil muharrami al-muharrami, warusla yani akatuma mitume Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani arsala ar-rusul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma wajumbe fil muharrami, katika mwezi wa Muharram. Al-muharrami yani mwezi ambao ni haram, ni katika ashhuru al-hurum, ni katika ashhuru al-hurum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatuma baada ya kuwa washarudi Hudaybiyah na washamaliza ghazwa, akawatuma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda akawatuma kwenda kupeleka ujumbe wa Uislamu kwa wafalme wa miji tofauti tofauti. Akamtuma Amr ibn Umayya ad-Damri kwa An-Najashi, akamtuma Dihyatul Kalbi kwa Qaisar mfalme wa Rum, akamtuma Abdullah ibn Hudhafa Sahmi kwa Kisra, akamtuma Hatim ibn Abi Balta'a kwa Al-Muqawqis wa Misr, wasema Al-Iskandariya, akamtuma Al-Harith ibn Umair kwa Malik Busra. Akawatuma masahaba ridwanullahi alaihim na barua na kitab risala ya kufikisha Uislamu baada ya kuwa Uislamu ushapata shauka, ushakuwa na nguvu. Akatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam wajumbe kwenda kufikisha da'wa na risala. Wengine wakakubali na wengine wakakataa, wakaua wale wajumbe. Na Hatib ibn Abi Balta'a alipotumwa kwa Al-Muqawqis, Muqawqis akampatia zawadi. Hatib ibn Abi Balta'a akampatia zawadi nyingi kumletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa zile zawadi ilikuwa ni Maria Al-Qibtiyya, ambaye ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaa naye nani? Ibrahim. Kwa hiyo Muqawqis mfalme wa Iskandaria ama wa Misr alimpatia Hatib ibn Abi Balta'a zawadi, akampatia na Maria alikuwa katika zile zawadi kupelekewa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Nadhim asema wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya Fihi wa fi thaminati sariya wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya fihi, yani kwenye mwaka wa saba, kwenye mwaka wa saba. Mwaka waanza mwezi gani? Muharram. Kwa hiyo hii mwaka gani? Muharram. Alituma mitume fil Muharram warusla fil Muharram, aliwatuma Muharram. Muharram si mwaka mpya, kwa hiyo afaiwe mwaka wa 8. Kwa nini Nadhim asema mwaka wa saba bado? Kwa sababu yeye hesabu mwaka kuanzia Rabiul Awwal. Wazi? Yeye hesabu mwaka kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra. Kwa ili ukamilike mwaka wa hijria waanza Rabiu al-Awwal, si ndio mwaka aliogura Mtume sallam Rabiul Awwal. Kwa hiyo Rabiul Awwal mpaka Rabiul Awwal ndio mwaka wa kwanza hijria. Kwa hiyo Nadhim ametaja Muharram ni katika mwaka wa saba kwa sababu yeye hesabu kuanzia Rabiul Awwal, kwa hiyo itakuwa katikati ya mwaka wa saba. Na usahihi tukihesabu Muharram ala qawli akthari ahli alilm. Kwa hiyo hili tukio la kutuma mitume ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 8, na hii ndio kauli akthari ahli alilmi. Kwa hiyo wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya, akaletewa Mariyatul Qibtiyya kama zawadi fihi, yani fi al-Muharram kama anavyosema yeye min sanati sabi'a, lakini usahihi ni kwamba min sanati athamina, min sanati athamina. Wa fi thamina as-sariya. Kisha Nadhim baada ya kumaliza matukio ya mwaka wa saba akataja matukio ya mwaka wa 8, lakini nitataja tukio moja ama mawili kwa sababu lafungamana na mwaka wa saba. Wa fi thamina, mwaka wa 8, as-sariya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma saria, jeshi kwenda kupigana limu'ta, ghazwatu Mu'ta. Hii ndio ghazwatu Mu'ta. Na sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma jeshi hili mwaka wa 8 ni pale mwanzo wa Muharram Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuma mitume. Katika mitume ama wajumbe aliyowatuma ni Al-Harith ibn Umair. Al-Harith ibn Umair, huwa Al-Harith ibn Umair alipokuwa yuenda Busra, wakamua watu wa Busra, hawakukubali Uislamu na wakamua mjumbe aliyotumwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliwa mjumbe wake akaandaa jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalituma, na hii ilikuwa ni Jumada al-Akhirah, Jumada al-Akhirah kama hii tuliyoko, sio? Jumada al-Akhirah, mwezi wa 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma kwenda Mu'ta, na ni sehemu iko Sham, sehemu za Sham kuna mji waitwa Mu'ta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuenda yeye kwenye vita hivi, alituma jeshi kuenda, na wale walikuwa wamejipanga sana, ni jeshi lao takriban la watu 200,000, na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kama 3,000, wapambana na watu 200,000. Na miongoni mwa walioshiriki vita vile katika wale manasara ni Hiraql, mfalme wa Rum. Na la ajabu zaidi ni kwamba Hiraql alishiriki vita vya Mu'ta akijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki, lakini dunia na ufalme na cheo alichokuwa nacho akaogopa kianguke kwa kukubali risala ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa yajua katika watu walikuwa wanayaqini kwamba huyu ni mtume wa haki, si kama manasara wengine. Huyu alikuwa anayaqini kwamba huyu ni mtume wa haki, lakini akashindwa kumfuata kwa ajili ya watu na dunia. Watu akaona atapoteza utukufu na atapoteza Watu ambao walikuwa wako chini yake. Hivi ndio vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye Sahih al-Bukhari hadithi ya Anas bin Malik, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikhutubu, na kabla ya kuhutubu ilikuwa amewapatia wasia jeshi, akamwambia chukueni yani raya, bendera, ilikuwa na bendera nyeupe, ibebwe na nani? Zaid. Zaid abebe bendera. Akiuliwa basi aichukue nani? Jaafar ibn Abi Talib. Huu ni mwaka wa 8, ametoka Habasha mwaka wa ngapi? Wa 7. Mwaka wa 7 ameingia Madina, mwaka wa 8 aenda wapi? Jihad radhiyallahu ta'ala anhu arda. Aichukue bendera Jaafar. Akiuliwa basi achukue nani? Abdullah ibn Rawaha. Hawa watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka Zaid akiuliwa, Jaafar akiuliwa, Abdullah ibn Rawaha. Likaenda jeshi, na kweli wale watu walikuwa ni wingi, wakapigana, akauliwa Zaid, bendera ikanyakuliwa na Jaafar ibn Abi Talib, akauliwa radhiyallahu anhu wa ardah. Kisha akaichukua Abdullah ibn Rawaha akauliwa. Kisha akaichukua komanda Khalid ibn al-Walid min ghairi imra, lakini huu alichukua bila kwamba kuwa ni amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupangwa, lakini baada ya kuona wale viongozi wote waliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameuliwa, akainyakua bendera, fafataha Allahu alayhi, na hajawahi kushindwa kwenye vita radhiyallahu anhu arda. Hana historia ya kushindwa kwenye vita Khalid ibn al-Walid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari alipanda juu ya mimbar na huku yueleza, na hii pia ni katika alamu an-nubuwa, yueleza matukio ambayo hayupo, yani watu wako vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yueleza juu ya mimbar, yasema akhadha ar-rayatu Zaidun fa usib, raya ama bendera imechukuliwa na Zaid akauliwa. Thumma akhadhaha Ja'farun, kisha akaichukua Ja'far fa usib, pia naye akauliwa. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha fa usib, kisha akaichukua Abdullah ibn Rawaha akauliwa. Wa inna aynaihi latadhrifan, na macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yazungumza maneno haya huku akilia sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema thumma akhadhaha Khalid ibn al-Walid, kisha bendera ikachukuliwa na Khalid ibn al-Walid min ghairi imratin, bila kwamba alikuwa ameamrishwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fafataha Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia miji kupitia Khalid ibn al-Walid. Kwa hiyo huu mwaka wa 8 ilitokea vita hivi vya Mu'ta baada ya kuuliwa nani? Al-Harithu ibn Umair. Kwa hiyo sababu ya vita vya Mu'ta ni kuuliwa Al-Harithu ibn Umair. Wa fi siyami qad kana fathu al-baladi al-harami. Ama hii tutakuja kuitaja katika matukio yanayofuatia, ufunguzi wa mafathu Makka na ghazwatu Hunain, vita vya Hunain. Wallahu ta'ala a'lam.